Msanii wa muziki Diamond Platnumz amezungumza kuhusiana na swala zima la kolabo yake na Chris Brown ambalo limekuwa likizungumzwa kwa muda mrefu sana, lakini pia Diamond Platnumz amejibu vipi Chris Brown kucheza Komasava. Unakumbuka Chris Brown alicheza challenge ya Komasava. Vipi Diamond Platnumz alimlipa ili aweze kucheza au aliamua kufanya kwa mapenzi yake? Na vipi kuhusu kolabo na Chris Brown, kitu ambacho kimekuwa kikiuliziwa sana. Lakini pia Diamond Platnumz amezungumza kuhusiana na wimbo wa Shu. Anasema kwamba wimbo wa Shu ni wimbo ambao hata sahau, kwani ndio wimbo ambao amewahi kuutoa na akatukanwa sana. Kwa nini alitukanwa kwenye Shu? Huyu hapa, msikilize Diamond Platnumz. Haya hapa ndo majibu ya Diamond Platnumz, msikilize na utoe maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Sasa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ile timu ya Chris Brown inanipenda sana.
Yeah.
Na kuna watu wanafanya kazi mle wengine ambao ni Waafrika.
Mhm.
So yani wananipenda.
Yeah.
Hata meneja yake, miongoni mwa meneja yake anaitwa Buba, Msenegali, ananipenda sana yani.
Mhm.
Na mara nyingi ni kwa kila kwenye matukio ya Chris Brown nikienda ananipa nafasi kipaumbele. Hata kati anafanya show O2, no, yeah, O2 alienda alinipa VIP kabisa nafasi ile, kaenda akanifuata mwenyewe, ananifuataga mpaka mwenyewe kabisa nje anakuchukua.
Yeah. Mhm.
Hata alipokata anafanya uwanjani pale London pia, yes, yeye nilikuwa niko naye pale, nikawekwa sehemu VIP, watu wako hawajajua wakasema kawekwa kwa mashabiki pale, kwa ni VIP, kwa mimi Tiger na watu wengine, demo wake pia alikuwepo pale.
London pia ya ulionekana kwenye ile show ya. Yeah. Mhm. Mm. Oh yeah?
Hata kabla kumaliza I love tu na mimi hivyo.
Yeah.
So kabla Chris Brown hiyo clip kupostiwa, kuna siku moja alinipigia manager yake, akanambia, Diamond, huwezi kuamini.
Mhm.
Nikamwambia kitu gani? Akasema namuona Chris anafanya mazoezi ya dance yako, yeye na madancers.
Oh yeah? Yeah.
Nikamwambia kweli? Akasema yeye anafanya dance mazoezi ya challenge yako.
Yeah.
Akasema da. Basi poa. Nikasema kwanza ataposti au? Unajua mtu lazima una kampapa kibinadamu.
Eh.
Kwa hiyo sasa ikawa tena akasema nafikiri akipendezewa ataposti. Sasa unajua meneja hawezi kujifanya yeye nitamwambia kesho aposti. Kazi hazifanyiki hivyo.
Mm. Yeah.
Nikakaa subiria. Ikapita kama wiki mbili hivi.
Damn.
Kama inapostiwa kesho, kesho kutwa. Anaposti lini?
Uh-huh.
Sio kwa makini.
Yeah.
Nimeuchubua kwa sababu nilijua nikisanza kama sala kuongea tena hapa watu inaweza isipostiwe kale.
Utaharibu exclusive yenyewe. Yeah.
Nikakaa nakumbuka siku ile nilikuwa nipo kwenye ndege, si naenda wapi? Nimelala, na simu yangu inaita. Ndege inaita, kanipigia simu zuu tofauti tofauti. Chris Brown kama challenge yako.
Mm.
Sasa kapost na nikamcheki meneja yake pia akaniambia bwana amepost finally.
Yeah.
So wana love na mimi na kusema tumelipa hapana sio kweli, na nafikiri kwa watu waliofikia yeye sio watu kwamba bwana nakupa kiasi hichi ucheze. Kuna level za wasanii zikifika watakiwa inaanzaga love kwanza.
Mhm. Yeah.
Na kusema tushafanya nyimbo ya no, bado hatujafanya nyimbo bado.
Okay.
Lakini tumekuwa kwenye mazungumzo hayo sio mara moja sio mara mbili.
Yeah.
Na nawashukuru wana love na mimi sana.
Oh yeah.
Lakini kitu kingine kilivyo, mimi nikipataga mtu ambaye najua kabisa ana potential, sipendi kumpa nyimbo garasa.
Mhm. Mhm. Unampa mashine.
Na tamani nipate mashine kali ambayo ataenda nayo tufanye.
Oh yeah.
So naamini wakati wote tunaweza tukawa tuna nyimbo, kwa sababu hajawahi kunitreat vibaya, hajawahi kunionyesha kama wataka.
Oh yeah.
Yaani ni tunaenjoy, yani mara nyingi zimekuwa ziko hivyo. So yeah, nafikiri tu wakati sahihi unatakiwa ufike, utafika na itakuwepo.
Love always. Mm.
Yeah.
But
Unajua watu kuna kitu watu wengine wanakifahamu, wengine wakifahamu, wengine labda hawataki kukubaliana, lakini muziki ni biashara.
mhm.
Na sasa kuna nyimbo, unajua hii nyimbo ukiangalia wewe mwenyewe ukiwa msanii, let's say kwa sisi tunatokea huku East Africa, kuna nyimbo ambazo tunazifanya za Waswahili, kuna nyimbo za kimataifa, kuna nyimbo, yani kuna nyimbo za East Africa, kuna nyimbo za Afrika, kuna nyimbo za ulimwengu.
Yeah. Mhm. Mhm. Dunia.
Yes, na kila msanii unapofanya nyimbo unakuwa na imani nyimbo yako itafanya vizuri, lakini Mwenyezi Mungu ndo anakuwa na siri, huwezi kujua nyimbo gani itafika mpaka wapi.
Mhm. Yeah.
Hata wakati tunafanya kwa Masawa tujue nyimbo kali, tujue nyimbo nzuri ni hit, lakini itafika wapi Mwenyezi Mungu ndo anakuwa anajua. Sasa unavyoona nyimbo ina mwangaza mzuri, inabidi uiwekezee. Na kuna kitu kimoja watu wanakisema, unajua Usipromote nyimbo. Sasa unajua nyimbo ni product.
Mhm.
Yaani kama unafanya muziki kama biashara, nyimbo ni product. Ninapotoa bidhaa yangu sokoni lazima iuzike.
Mhm.
Pate namba, watu wapate kusikiliza, sio namba za kununua, unakuwa unajidanganya mwenyewe.
Mm.
Yaani washawishi watu wakasikilize nyimbo, watu wakatazame, iende ivume nchi tofauti tofauti, ikupe show.
Yeah.
Kwa lazima uwekezee, unafanya promotion. Kwa lazima utenge budget ya promotion, budget ya video nzuri kupush. Kwa safari tuonesha huu mwanga, tukasema nyimbo tuiwekezee ifike sehemu, na kweli Mwenyezi Mungu alitubariki ilifika sehemu kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Ya, so kila nyimbo inakuwa natupa mwangaza tofauti tofauti ya kujua kama hii inaweza kufika hapa. Hii ngoja ishi East Africa. Hii ngoja tuipeleke Afrika nzima.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano unaona, kama Shu, wakati tunaitoa Shu ilikuwa tushaona hii nyimbo ya Shu inaweza kufika mbali, lakini kufika kwake mbali haiwezi kuiti kwa maneno, yani nataka kwa dance.
Mhm. Yeah.
Wakati naitoa ile Shu, ilitukana sana. Katika nyimbo ambayo nilishia kuitoa nikatukana sana, Shu ilitukana sana. Ama nyimbo unaelewa?
Yeah.